Udhaifu wa sécurité, donc sécurité iko mubaya, na sisi vijana haibidi tuikale kimya, inatubidi tuikale pamoja, tuongee, tufanye mjadala, tuangalie kama tutapata proposition, parce que jusque là hatuna décision fulani. Inabidi tu propose vile tunawaza ku viongozi husika na wapate mawazo ya jeunesse. Sasa tuko wakati ya vita, na wakati ndio ni ya vita, tuko mu obligation kuishi mwi wakati, lakini inabidi tuishi. Tutaishi je? Inabidi vijana waache kuingilia kufanya ma mouvement zenye hazitasaidia wakaaji kitu. Wenye walichagua kutetelea nchi watetelee nchi maslahi yenye serikali inapenda, watetelee nchi. Sisi ambao tumesema sio wote hatuwezi ingia katika kazi ya kijeshi, tuangalie tuishi, tufanye makazi entrepreneuriat, tutafute makazi pour que tutaishi haya. Pour le moment tuko wakati ya insécurité, inabidi kila mtu aangalie gisi ya kujilinda mwenyewe, usalama wake na kulinda mtu mwingine, kwani au-delà que serikali iko na obligation ya kutulinda, na sisi wenyewe tunabidi tujilinde. Inabidi vijana waepuke eneo mbaya za wasiwasi wakati wa muda ambao umeshaondoka sana. Inabidi vijana wajue saa gani za kutoka nyumbani, saa gani za kurudia, wakati masasi yanapigwa mtu anabidi aikae wapi. Alors hii yote ni mambo yenyewe tuliongelea leo na kusisitiza, donc kusensibiliser jeunesse juu ya kufanya faire face mwa situation.
Tulipigwa na kifukutu moya kama vile vita inafika Baraka au itafika Baraka. Ile projet tukachangia she bote basoda tukarudisha mamia tatu na vitu, na kisha bajene bakaenda lala mbele ya pale. Nani, nashukuru mouvement nini Simama, mouvement Simama, tuliona wanakuja mpaka chiku biro na wanaenda mbarabara. Ilikuwa mzuri na bafilimbi, lakini mjue kama mnavijua, nakumbusha hatuna nchi ingine hii tu, na mwiko na plan ya kwenda Bulaya batampa nationalité, banasema américain d'origine congolaise RDC. Tena mule mu RDC banasema province du Sud Kivu, ville ya Baraka, village Kalunja, Andale, voilà ele miongo. Manake banakuonyesha tunakupa nationalité, lakini kwenu ni kule, banakuonyesha kwenu. Nye bajene mnafanya kazi nguvu. Kazi ya kwanza nye ndio bazalendo, na hapa hakuna hata jeune fille mzalendo hata umoja. Original, originaire et naturel njo hiyo. Zingine zote tunaweza accéder meme ngishimama. Tuko na moment yenye inalomba éveil patriotique ipande sana pour que na agresseur na gouvernement ijue kama na kule kuko na négocier, mnégocier bien, jeunesse inasimama. Muko wapi? Ndio muko wazalendo, meumu mwingine muko wapi? Mbona hii ndio mwingine nakuwa kama leo ndio leo juu ya mapase batu wanakaa wima. Sasa pour la sécurité qui est notre intérêt supérieur, vous êtes qui? Pasteur, vraiment. Mnakuwa mnatuandikia mabarua juu ya taxe. Si mlitunyang'anya taxe conventionnelle. Tunabakia na bwaki mumeri, tunaanza fanya mpaka ma service minimum. Munaikalia mataxe. Pour les taxes mnaandika. Lukamba tu walitia Lukamba PC, munasimama. Juu ya Lukamba tu ya Katanga hapa, Lukamba tu. Est-ce que vraiment il menace Pays tuko nayo, ça ne vous interpelle pas. Mimi na yeye na interpelle. Na kama mko na boga mtoe ile boga. Juu nye peke njoo mko na maarme. Na sie bote tuko na besoin tuikale pamoja, tuungane. Hii ni période ya forte connexion. Bila connexion tutaweza kitu. Connexion mu mawazo yenye munajua, nasema tena mulango iko pwelele kabisa. Wazi. Yenye munajua au mawazo munalota busiku. Mulango iko wazi, inisaidie kuongoza. Nous sommes dans un pays démocratique. Nitaongoza bila mawazo ya bajeni. Oro nyie ndio population active. Ah, mnanipungukia sana. Muongeze. Pour que tuone mu conseil ya sécurité, mu ma conseil élargi, tuone matata ya bajene quand même. Gisi tunabayua. Vraiment amujiandikishe kisi mnakuwa. Mamoto na kiaka 300 hapa. Leo ndio leo, leo ndio leo. Nini Lukamba Katanga. Basi. Bila Baraka oye. Bila Baraka oye. Na uwepo wenu unatupatia na sisi vitengo vya serikali nguvu, inatupatia na sie courage. Haiko tu sisi ndio tunatumika kwa ajili yenu, na hivyo gisi mlivyo na sisi inatupatia nguvu na maarifa ya kuongoza. Kwa hiyo nalomba mwa hii rencontre yenu. Nilikuwa mrencontre hii nakata kule. Nilikuwa na wazalendo wengine wajene tena. Problème za barrière zinatiliwa na bajene, ziko zinanyanyasa banduku. Mwanamke anatoka hapo anaenda langua sombe Katanga, alipe 5000 francs kulukamba yenyewe bajene kabisa, na bako nalisha nyie. Kazi yenu ni kusala kutupia kwa mama yenu na kwa tate yenu, ndio kwa watoto wenu wako na komalia. Mwachie watoto wenu bale mnazalaka, bale wengine bale mnaendaka mnazala bana ikaraka wapi? Ndi bakigonjwa tate anaenda kwa hospitali, tate mwenyewe anachuuzaka sombe. Mnakosa kusimama tuvunje mabarrières pamoja. Muliacha mnatulaga seme hatutafanya kazi ingine kama effort de guerre haiyakuwa partage na ituletee amani, kisha mnaikala kimya tena. Mkono moya Mobutu akasema ase moto na moto abo. Le président n'est pas un magicien. Seul, hatuwezi weza kitu bila appui yenu. Vous avez l'appui en intelligence, réflexion, ma capacité ze muko nazo diverses. Vous avez l'appui parce que muko ma business, muko na pesa mu mikono. Vous avez l'appui ya nguvu ambayo mngaliki nazo zenye jamii inatumikisha. Kwa hiyo magharibi ya leo nipenda niwasalimie tu. Nasema asante. Vikao kama hivi kama mko mnavifanya fanya vitapunguza vitu vimoja vimoja. Nasema félicitations kisi muliendaka hakuye. Banamuke walikuwa wameshaanza sijue kama iko code ya wapi, parce que je n'ai lu aucune loi ku pays yetu yenyewe nasema mwanamke asivale pantalon, lakini kwa sababu tu ya kuonea watu wa moyo, mwanamke wa muvile ya Baraka, fille ya muvile ya Baraka avale kama mwenye iko kule Elemionga. Sasa ile différence entre fille wa muvile na fille wa kupori itakuwa ni nini sasa? Batie vitambala, batie machawa mkichwa? No, fille wa muvile kwake chawa. Ukienda kuvilaji wanavunja machawa hivi pyu pyu. Hii inakuwa ingine ambiance ku village, mtu ukala sasa ama makabelele chiche. Unaikala banaanza juu. Tupate tena muvile. Fille mwenye hata fanya selfie iende kumitandao na apate fiancé. Hii ni nini ile? Eh? Vraiment.